Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika, Dr. Faustine Ndugulile, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, amewataka wananchi kujenga tabia ya kupima afya mara kwa mara, huku akibainisha kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau katika kuboresha sekta ya afya.
Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, wadau wetu kutoka Lalji Foundation, Lions Club, kwa kweli nimefarijika sana siku ya leo kukuta umma mkubwa namna hii. Niwapongeze sana Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni vile vile kwa ushiriki wao. Wazo hili tulianza kulijadili takriban miezi 6 iliyopita kwamba tufanye kambi ya macho, na tumefanya vikao takriban viwili vitatu kuandaa jambo hili. Nafurahi kuona kwamba leo jambo hili limefanikiwa. Naomba tujipigie makofi. Macho ni sehemu ya afya. Naomba nirudie tena, macho ni sehemu ya afya. Afya sio kuumwa kichwa, kuumwa tumbo, si kuumwa mguu. Macho vile ni sehemu ya afya. Na hali tuliyofikia hivi sasa hivi tunahitaji tu sana tutunze macho. Macho ndio yanatusababisha sisi tuone, macho yanatusaidia sisi kufanya na shughuli zetu nyingine. Matatizo ya macho sio matatizo ya wazee tu peke yake, na hata watoto wadogo nao wana matatizo ya macho.
Na kwamba huduma za macho ni muhimu sana kwa wananchi, na macho ni kitu muhimu sana. Bila kuwa na maoni mazuri unaweza maendeleo yako yanapungua. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tulete huduma hizo hapa kwa wananchi wa Kigamboni.
Naitwa Imtiaz Lalji, mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Lalji Foundation. Sisi ndio ni wafadhili wakuu wa kambi hii ya leo, na tunafurahi kuona mmeitikia wito kwa wingi. Nachukua fursa hii kumkaribisha na kumshukuru Mheshimiwa mbunge Faustine Ndugulile. Alikuwa na majukumu mengi, lakini amekubali kuja kujumuika nasi kwenye hii hafla ya leo ambayo tumejitolea kuwahudumia wananchi wa Kigamboni.
Nashukuru sana katika kitendo hiki nilichofikia hapa. Nimekuja hapa nimepata matibabu mazuri sana. Watu wakawa wanaogopa, wanasema kuchuna macho, kufanya hivi, kufanya hivi, lakini nashukuru ule walikuwa ni wahoga, nikawanufaisha nikasema hapana, msiwe wahoga, ni jambo.